Wewe ni kijana, mimi ni mama. Ukinizingua tutazinguana. Nataka ukafanye kazi pale. Haki za wananchi. Tumezoea tunapokwenda kwenye ziara mikoani, mawilayani, tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali. Na mabango yale mengine wala sio mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini. Kwa naomba tunapokuja huko, mimi makamu wa rais, waziri mkuu, tukikuta bango basi ziwe ishu za kitaifa, lakini siyo mambo ya kushughulikiwa kule chini. Nataka niseme bango moja, aidha mkurugenzi au mkuu wa wilaya amekwenda, na hii haina maana mkazuie watu kuandika kero zao, kwa sababu najua tunapokuja watu wanakuja na mabango mbio mbio, mnakwenda kuyakusanya na kuwanyuka watu kuwapeleka mnakokujua nyie, ili wasiseme yanayowasibu. Naomba kero za wananchi zikashughulikiwe. Tumekuja tumekuta bango moja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi umekwenda. Na tukikuta malalamiko kwamba mnawafinya wananchi wasiseme, hivyo hivyo tutashughulikiana. Jengine kwenye TAMISEMI ni mapato na matumizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais amelisema vizuri sana. Naomba TAMISEMI mkakusanye mapato na matumizi yafanywe kufuatana na sheria na kanuni. Nimemleta mwanamama madhubuti, nimempa katibu mkuu mzuri na wasaidizi. Ni imani yangu kwamba kazi itafanywa. Lakini najua TAMISEMI ni pamoja na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na hiyo kazi itafuata hivi karibuni ili safu itimie na kazi iende ikafanywe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Kwa ujumla TAMISEMI ni waombe mkaongeze usimamizi, mkasimamie mikoa na wilaya ili kazi iendelee. Ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu, la kwanza nililolifanya ni kuondosha, kupunguza idadi ya makatibu wakuu. Nadhani kulikuwa na makatibu wakuu sio wawili watatu, lakini nimeamua kuweka katibu mkuu mmoja atasimamia manaibu katibu mkuu wawili, kwa sababu wakati wapo watatu mlikuwa mna kinyang'anyiro kikubwa cha voti, nani hasa afisa masuuli pale. Sasa afisa masuuli ni mmoja, watakaobaki wako chini ya katibu mkuu. Lakini jengine kwenye ofisi ya waziri mkuu, kwenye ofisi hizi zenye ofisi binafsi kama ni ya rais, katibu mkuu, waziri mkuu, makamu wa rais, lazima kunakuwa na vote ya ofisi binafsi. Sasa ndani ya waziri mkuu vote ilikuwa inaendeshwa na katibu mkuu. Kwa waziri mkuu anapotiliwa pesa ya siasa, political fund, inakatwa nusu. Waziri mkuu anabakishiwa nusu, nusu ndio inakwenda kwa katibu mkuu kwa matumizi mengine. Hii sio heshima kwa waziri mkuu. Naomba mara moja mkatengeneze vote ya waziri mkuu ya ofisi binafsi kwa ajili ya matumizi yake. Lakini ndani ya ofisi ya waziri mkuu, vibali vya kazi. Wanaosimamia vibali vya kazi wamekuwa waungu watu, wamegeuza mradi. Hapa ndio wanachuma pesa. Taka kibali cha kazi, mwekezaji atazungushwa mpaka akikipata zimeshamtoka dola 10,000, dola 8,000, dola 5,000. Kwa naomba sana hili mkalisimamie kwa weledi. Lakini jengine kwenye vibali vya kazi, anakuja mwekezaji anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka mitatu, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania.
Huu ni mradi wake binafsi, anaweka anayemwamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa 1.5. Kwa nini mlazimishe lazima aweke mtu ambaye hamtaki? Na pengine huna skilled wa aina ile anayemtaka yeye, huna. Basi afadhali mngemlazimisha, tangaza Watanzania waombe, angalie katika watakaoomba nani ana sifa. Lakini ubabe tu, hapa lazima Mtanzania, kutengeneza fursa za wale watu wakunjue mikono ili vibali vitoke. Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunavyotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo. Yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna kundi la maalum la watu wenye ulemavu. Hili kundi tungeweza kuliweka kwenye maendeleo ya jamii, kwenye wanawake, watoto na wazee kule. Lakini kwa unyeti wake tumelinyanyua tukaliweka ofisi ya Waziri Mkuu. Naomba mkawashughulikie. Hawa watu wana manunguniko mengi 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 sana. Naomba mkawashughulikie, wasikilizwe na yanayowezekana yatekelezwe, yasiyowezekana yaletwe juu tuwazungumze kwa pamoja. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna Wizara ya Uwekezaji. Hapa kuna mambo mazito. Tumekuwa tukiimba sana ndani ya uwekezaji lakini hatutekelezi. Tumekuwa tukiimba taasisi moja ambayo mwekezaji akiingia atapata utatuzi wa changamoto zote zinazomkabili. Lakini hatujafanya. Tunavutana tu, hatujafanya. Na hili tumeliimba labda miaka 20 sasa hivi, lakini haijawezekana. Kuna nini sijui. Lakini nataka niwaambie kwamba wawekezaji wanalaumu sana, wanalalamika sana bureaucracy ya serikali ya Tanzania. Kumekuwa na urasimu mkubwa, hakuna anayefanya maamuzi. Akienda sijui kwa mfano mjengaji reli, akienda TRC anaambiwa anaenda wizarani, akienda wizarani uwekezaji, akienda kuna mzunguko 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 mzunguko. Lakini mbali ya hiyo, baina ya serikali kuu na serikali za mikoa huko na wilaya, hakuna coordination kabisa. Mwekezaji anachapa kiatu kwenda huko local authorities, anakuja juu, hakuna solution. Naomba sana mnaosimamia uwekezaji, Kitila Mkumbo uko wapi? Upo? Mwambe. Lakini na Kitila nawe biashara ndo huko huko. Mwende mkakae mlifanyie kazi hili. Mwambe umetoka huko unajua. Na wewe ni mmoja katika mlioyatengeneza haya ya urasimu na nini, sasa karekebishe. Karekebishe ili maswali haya sasa. Lakini jengine ni swala la kodi kwa wawekezaji. VAT hazirudi, lakini kuna nenda rudi nenda rudi na zile zinazolipwa customs. Saa nyingine mtu atalipishwa ndivyo, saa nyingine analipishwa sivyo. Yaani mambo hakuna clear picture ambayo mwekezaji anasema nikifika Tanzania kodi ni line hii, labda vibali vya kazi ni line hii, kingine ni line hii. Kwa hiyo wametutwika chapa ya hatutabiriki. Ukimwambia mtu Tanzania kwambia the unpredictable bwana, unakwenda leo anakwambia hivi, ukisha kuingia umewekeza wanakuja na haya mengine. Kwa hiyo naomba sana au naagiza na wataka mkayashughulikie haya, myanyoshe haya. Mkinyosha haya uwekezaji utakuja. Juzi tu nilitoa kauli ya kodi, mambo ya kodi.
Wawekezaji wengi, wafanyabiashara wengi wanampigia nani katibu wangu na wasaidizi wangu, mwambie mama tunataka kumuona, aje atuhakikishie tunataka kurudi Tanzania. Kwa hiyo watu wanataka kuja Tanzania, lakini kwa mambo yetu watu wanakimbia Tanzania. Naomba tuvute tena uwekezaji uje Tanzania, tupate ajira, fedha izunguke, uchumi ukue. Kwa hiyo mambo ya kodi huko mwende mkawekane vizuri.